So huko nikabebwa tena juu kwa juu na gari la karau mpaka Mathare. So kulikuja wagonjwa wawili wameshona madredi kwa kichwa, wakaniambia unajifanya wewe ndio unajua, utajua ujui.
Hao wagonjwa.
So nilishirikwa ya wagonjwa, so nikashrink. Huyo sister aliniita trash. So you've come for your trash, this is trash. So my dad akamwambia hata kama ni trash ni wangu, nipe hiyo trash yangu. Nikamwambia mama, kutoa tu nguo kwa nini, hata sijaweka na pegs, kutoa tu nguo kwa kamba. Akanijibu yani ile kiukali. Nikarudi, nilimrarua kofi moja mpaka akaanguka chini. I gave birth on a Sunday morning, hiyo tu Sunday, Monday, Tuesday na Wednesday asubuhi. Wednesday jioni I was taken back to the hospital. Mtoto wangu akachukuliwa na my sister.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine ambapo tumewaleteni makala maalum, na hii leo tunazungumzia masuala ya afya ya akili. Ni kipi haswa kama mwanadamu unastahili kufanya ili kuhakikisha kwamba unakuwa na ile afya ya akili? Na vile vile hii leo unavyoona kwamba siko peke yangu, niko na mgeni wangu hapa ambaye atajitambulisha. Je, unafahamu bipolar ni nini? Sitaki kuandikia mate na wino upo. Niko na mgeni wetu hapa ambaye ni Pauline, tutashare naye story. Pauline, karibu sana hii leo.
Asante. Kwa majina ni Pauline ama ukipenda Mama Angel, na nimeugua ugonjwa wa bipolar for some time now, lakini nashukuru naendelea vizuri kwa kuwa niko kwa matibabu na nazingatia jinsi daktari ananiambia nimeze na niwe.
Okay, unaposema ugonjwa wa bipolar, wengine wanasema ugonjwa wa akili, wengine hata hawajui yale matatizo wanayopitia hata yanaitwa vipi. Wewe ulikuwaje ukabaini ya kwamba kwa hakika mimi huu ugonjwa ambao niko nao ni bipolar?
Naweza sema imekuwa ikichange from time and again. When nilikuwa diagnosed mara ya kwanza ilikuwa I was maniac.
So huo ni mwaka gani?
Nikaja mwaka wa 2007. Nikatulia, nikapata matibabu. Then mwaka wa 2009 ikabadilika kutoka maniac ikaja schizophrenia, nikawa schizophrenic. Then after that pia nikashughulikiwa, nikatulia. Wakati sasa nilipata ujauzito wa mtoto wangu 2015, baada ya kujifungua ikawa bipolar up to date. So nashukuru kwa kuwa wagonjwa madaktari wa Ward 9 Kakamega wameni keep up to date, na pia wakati nilikuwa Mombasa pia walinishughulikia kule Port Reitz vizuri, na nashukuru naendelea vizuri kwa sasa.
2007 tunasema kwamba ndo waliweza kubaini ya kwamba ulikuwa na bipolar ama au ilikuwa ni mania umesema, and then ndo baadaye ikaja schizophrenia, and then ndo baadaye ikaja bipolar sasa.
Maniac,
So kwa sasa hivi yale matibabu ambayo unapata ni ya bipolar.
yeah. Ni ya bipolar.
Sasa huu wakati ambapo unasema kwamba 2007 ndipo ukajua kwamba kweli mimi niko na hili tatizo la akili, kitu gani kilikuwa kimefanyika haswa?
Yeah, ilikuwa hivi, nilikuwa niko chuo wakati huo, nilikuwa niko college. Then I had learned for a year, nikakosa nauli ya kuendelea kusoma. Na nilikokuwa nilikosa karo, samahani, nilikosa karo ya kuendelea kusoma.
So ulikuwa umekosa karo. Okay. Sasa huo wakati ukiwa chuoni ulikuwa unasomea nini? Taaluma gani?
Nilikuwa nasomea taaluma ya utangazaji.
Ah, ulikuwa unataka kuwa mwenzetu.
Kabisa kabisa, umegonga ndipo.
Karibu.
But sasa hayawi hayakwenda nilivyotarajia. So nili end up kupata, nimekuwa stressed, na juu nilikuwa Nairobi, sikukuwa na relatives wangu wa karibu kama tuseme wazazi, ndugu, dada. Nilikuwa na uncles na aunts na hawakukuwa that willing or rather supportive venye nili expect. So nikatoka Nairobi nikaja nyumbani.
Kabla ya kutoka, unasema kwamba na kukuelewa vizuri, huu wakati ambapo una matatizo yako ya akili yanaanza hiyo 2007 ulikuwa college. So huu wakati uko college, unasema kwamba stress yako ya kupata yani karo ndo ilifanya ukakuwa stressed up, na labda pengine ndo unaona kwamba ilichangia
Nilikuwa college. Na nini karo ya kuendelea kusoma. Ilichangia juu nilikuwa sasa sitaki kuongeleshwa. I was always alone. Unaona, sitaki tu mambo mengi tu, and you know I used to be very social. I don't know kuliendaje tu nikajipata sitaki kutangamana tena na wenzangu.
na watu.
So when my dad alicall, nikamwambia dad ni hivi, na akaniambia naelewa juu hujaenda kuja mwanangu njoo. So nilivyokuja nyumbani blunder ikafanyika, to be honest. Kulikuwa na jirani boy fulani tumegrow pamoja, Alipatanga accident akitoka Nairobi, pia yeye alikuwa anasoma Nairobi siku hizo. Akapata accident vibaya vibaya, yani ile ilikuwa vibaya kiasi angefariki, lakini Mungu ni nani, akamhifadhi. Akaniambia hapa, huu kuna church fulani mi huendaga na wamenisaidia sana kwa maombi mpaka unaona niko venye niko hivi. Nikamwambia hii siku hizi makanisa yametokelezea mengi mengi tu sana, mengine si mema. How comes unaniambia twende huko? Akaniambia hapana, huyu anaomba God vizuri. Nikamwambia okay, it's okay. So tukapanga Sunday fulani tukaenda. Kufika huko, hao watu walikuwa walitaka sana kunijua nini. So church imeisha, si mimi nikatoka. So by the time nafika gate, hiyo church ilikuwa kwa boma ya mtu. By the time nafika kwa gate, nikaregeshwa na hao wahudumu wa hiyo church. Wakaniambia pastor, nataka kukuongelesha. Tukawa tuko ndani rende fulani. But sasa wao wakashughulikiwa kwanza wakiombewa, nikabaki na huyo pastor. Pastor akaniambia piga magoti hapa, nikapiga kama vile niko na wewe hivi, nipige magoti hapa.
Anakuombea.
Ati ananiombea. Nilivyotoka hapo, nikifika nyumbani, I was just still cool, okay. But nilivolala kuamka Monday, the Monday of that Sunday, nilishtuka kwa usingizi saa 11 nikianza kuongea lugha ambayo haieleweki. And from that time, I've never been the same again. So what my dad did, cause aliona si kwema kwema, na alikuwa amesema sijui ameenda church wapi. So what he did, because nilianza kuact kivi crazy, tulikuwa na kishop, nikaenda
So hii kuact crazy ilianza after umetoka hiyo church?
after nimetoka hiyo church.
What, like how crazy?
Yani tulikuwa na shop, so nikaenda nikatoa nini za sukari zote, za chumvi na drawer ya soda. Nikaambia dad, nikaambia madhe, hizi vitu ni chafu, nataka kupanguza, nataka kutengeneza hizi drawers. Alafu niko mkali kiasi wanashangaa leo rada ni aje. So they called a cousin of mine who is ni askari. Wakamwambia hebu njoo uone vile cousin yako anafanya. So when my cousin came, akaambia fadhe na madhe, mtoto wenyu si kwa ubaya, hayuko sawa, mpelekeni hospitali. So that is how my journey of hospital ilianza.
So like sasa hapo wakati unasema kwamba ulikuwa una act crazy, like people home walikuwa wanaona uko mwenda wazimu or what?
Siko sawa, si kawaida yangu. Unajua generally mimi ni mtu cool, lakini sasa uko rowdy, uko sijui aje, violent, sitaki kuambiwa chochote.
Uko kind of violent, you don't hutaki kuambiwa.
So cousin yangu akaambia fadhe, mpelekeni hospitalini, sister yangu hayuko sawa. So that is how my journey ya kukuwa diagnosed ilianza. Na nilivyofika hosi wakaniangalia, wakauliza fadhe kuliendaje, akasema ilichangiaje, akasema mtoto alikuwa college, nimekosa fee, nimemwambia mpaka next year nikiretire 207, but sasa things are not working this year 206, so mpaka next year 207 hivyo. Lakini sasa hiyo 207 ningefaa nirudi college, ndio mambo ikawa ndivyo sivyo.
Vitu vilikuwa. So huu wakati ambao unaenda maombi alafu baadaye ndio unakuja unaanza ku act crazy, ilikuwa 2007.
2007 sasa Novemba hivi.
Yeah.
Na sasa ilikuwa baba aretire 207 December, alafu sasa malipo yake akija 208 ningerudi tena kuendelea na masomo.
Ungerudi.
But sasa
Hayakuwa vile ulikuwa unatarajia.
hayakuwa nilivyotarajia.
Sasa ikakuwaje wakati sasa baadaye ndio ukasema ukaanza safari? Huo wakati ukichukuliwa ukipelekwa hospitalini, huo wakati wanakuambia nini?
Mara ya kwanza nilivyokuwa diagnosed ilikuwa Mathare, cause katika pilika pilika hizo tena nika travel nikaenda Nairobi. So nikajipata
So huo wakati ambao kazini yako ambao ni huyu askari, wakati anasema kwamba upelekwe hospitali, haukupelekwa?
sikupelekwa wakati huo, cause nilirudi nikatulia wakati alikuja na najua nikarau nika cool, cause sasa nilijua hapa niliogopa.
Ukatulia kiasi. Umeogopa.
But sasa what I did, in the process of that nikaambia daddy nitakurudi Nairobi, nitakwenda kujihustlia tu hustle yoyote. So nilivyoenda huko ndo nikachemka sasa vizuri.
Sasa ukienda hospitali, I mean ukienda Nairobi, hiyo ni 2007 bado?
2007 tu hiyo November. Hiyo November. So relatives wako huko kibao.
So Nairobi ulikuwa unamjua mtu ama ulienda? Okay.
So I went back to my aunt mwenye nilikuwa nakaa naye na akanikaribisha. But nikakuwa tu stubborn kwa hao. Akaniambia Pauline, mimi siwezani na wewe saizi.
Ah, toka tu, toka tu. So I think hiyo stress ya kutoka, ya kukosa kole na ya kutoka kutolewa hivyo, nikajipata tu niko street.
So stubborn, what were you doing?
I became rowdy in the house.
Okay.
Nilikuwa sitaki kuambiwa. Kwa sasa unajua as a lady mpaka utulie kwa wenyewe, at least ufanye fanye tu kazi nini raundini. Vile nimetoka home nilikuwa sitaki. So auntie akaguess tu hapana. Si unajua mtu mwenye umekaa naye unamjua. So akikuja hapo mpole mzuri, anafanya moja mbili, but how comes round hii niko rowdy?
Si alikuwa anakujua kama mtu mpole.
Akaboeka akanifukuza. So hiyo kufukuza nikajipata tu niko street, but nashukuru haku give up hivyo sana. Aliinform my other aunt, my small aunt na my bigger aunt. So my bigger aunt akanitrace, akanipata tao, niko street, niko zangu zangu tu.
So huo wakati akikufukuza, sa wewe hapo, wewe ukiondoka ulikuwa unajua unaenda wapi?
I didn't know. I didn't know.
So like alikwambia ondoka na ukaondoka na virago vyako.
Sikukuwa na virago vingi ya such, nilikuwa tuna begi langu mgongoni.
So ukaondoka na begi. So barabarani ikakuwaje?
Hey, mazee, Nairobi ni Nairobi. Nilipata wasee wakanislap tao na sasa ndo wakanifanya nikakuwa more violent.
Huu
Yaani nikaona tu kama kila mtu hanitaki.
wakati anti akikwambia ondoka kwangu, huu wakati uko na ile episode imeerupt.
Kabisa. Imeerupt, but walikuwa wajaijua vizuri juu nilikuwa sijafika hospitali.
Ah, okay.
So when my dad alikuwa called, akaambia my aunt, mpelekeni hospitali, nitakuja kesho, nasafiri leo jioni. So my dad kukuja akapata nilisha injectiwa madosage zangu.
Huu wakati kabla ya anti yako akupate street, hebu niambie life yako hapo street.
Ai, mazee kukuwa poa. Nilisambwa sambwa tao.
Hai.
So nika feel guilty in a way, nika feel not wanted, but in a way the slaps za mwisho zilifanya nitulie. Sasa sitaki kuongea na mtu, siwajui mimi, siwajui.
Nani alikuzaba? Umkutana na watu wanakuzaba tu?
Yani nipishe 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 kaa nani, naekwa. Ndivyo ilivyokuwa. So when my aunt came akanipata, it became good for me. Nikabeba, nikatulia, juu sasa nimeona at least auntie mwenye napenda, akanichukua akanipeleka hosi. Kufika huko akaeleza episodes vile nilikuwa, venye nyumbani nilienda, venye kulikuwa, venye nimerudi Nairobi vile kuko. Nikamwambia
Mwanzo kabla ya anti yako kukupeleka hospitali, umesema ya kwamba walikupeleka police station.
oh, nimekumbuka kabisa, samahani. Nilipelekwa na wale watu wa streets wenye walikuwa wanaona niko rowdy. So kwenda huko ndo nikaulizwa namba ya auntie ama namba ya uncle, nikapeana, and that is how my aunt traced me. So huko nikabebwa tena juu kwa juu na gari la karau mpaka Mathare, na huko ndio safari yangu ya medication ya kichwa ilianza.
Mathare ulivyofika huko,
Ai, huko hakukuwa kuzuri. Wakati sasa nimewekwa kwa reception, my dear Vayo, I think they wanted to tease me. The sister, or rather the doctor, wanted to tease me ajue how nini am I. So kulikuja wagonjwa wawili wameshona madredi kwa kichwa, kaniambia unajifanya wewe ndio unajua, utajua ujui.
hao wagonjwa,
So nilishrink ya wagonjwa, so nikashrink. So wakati nilishrink, anti yangu akaambiwa na daktari yake ni kidogo, yake aliambiwa tu hivyo, huyu tukimuinject asubuhi atakuwa sawa. Sasa anti akashukuru, akaniongelesha, akaniambia wanataka kudunga sindano, wanakupeleka kwa room utulie. Nikakubali because yani when the two sick patients came and teased me, I felt shaken. Yeah. So nikapelekwa kwa room, nikakuwa diagnosed, nikalala. Kesho yake asubuhi nashukuru, nikiamka nimetulia, hata ungejua ni yule alikuwa anasumbua tao. Nimetulia vizuri. Na when my dad came, reception yake na sister mwenye alikuwa amechukua shift haikukuwa poa. Huyo sister aliniita trash. So you've come for your trash, this is trash. So my dad akamwambia hata kama ni trash ni wangu, nipe hiyo trash yangu, naijua vizuri, naielewa.
how would they even say something like that?
I don't know, sijui kuliendaje ama alinichukuaje, eh? 'Cause I remember hiyo room yenye nilikuwa nimelala ilikuwa tu na mattress, hata sikupewa kitu ya kujifunika. Niliamka asubuhi na freeze. Si unajua tu Nairobi, niliamka asubuhi na freeze. But all in all, when my dad came, I took refuge in him and ndo akaprocess vitu tukatolewa, ndo nikaja. Hata tulivyokuja Kakamega hatukwenda nyumbani, Hapana, tulienda straight kwa hospitali. So aka explain makaratasi alikuwa amepewa kule, nikateremshwa mpaka ward 9, akamwambia mzee, enda utulie, msichana wako atakuwa sawa. So I think my dad, niliwahi muuliza sometimes later, akasema after 1.5 weeks I was cool, and so nikatolewa. So nimekuanga on off on off.
Wow. Such a sad experience.
Very sad.
No one will want to go through that. I mean, like, and especially like wewe mwenyewe hujui ni hali gani unapitia, uko kwa street, people are beating you left, right, center, then you're being taken to police station, then unajikuta uko Mathare.
Kabisa.
It's something else. I mean, it's like a whole lot of issues. Eh? But later on ukatolewa huko, mzazi akakuleta Ward 9 Kakamega Referral. So tell us the experience there, how it was, because I mean, like you've given us an experience of Mathare, how things were there. I mean, like, how was it in Kakamega Ward 9?
In Kakamega it wasn't that hostile 'cause nashukuru hata wagonjwa walikuwa huko ni wale wa kutojielewa vizuri. So mi at least juu nimeenda shule kidogo na ile katasi nilikuwa nimesoma shule kidogo, I was cool. So nikaona hakuna mtu wa kunidisturb, hakuna mtu, kila mtu ana mind business yake. I became cool and calm within 1.5 weeks and things were okay, nikatolewa. But from kutolewa, what I can say, mimi ni ule msee siwezi handle stress. Hata kawe kadogo vayo siwezi. Yani waliniambia sijui nini zangu za kuhandle stress, genes, daktari anakuambia genetic whatever, haziwezi. So mimi ule mtu nikionanga kitu inataka kuni stress up, ndakuachanisha hapa ama ndaiachanisha hapa, hata utajua Pau alikuwa hapa, nitakaa masaa teketeke. When I come back, I've refreshed my minds, I'm just forging on very different things, and that has kept me moving up to date.
I mean, like, I don't know myself personally about the difference between maniac, schizophrenia, and bipolar. So, being a maniac, I think it is the
Rowdy state.
rowdy, or now which one is a scenario whereby like uko kwa dunia yako
Zote tu kwa dunia yako tu, lakini sasa
zote, uko kwa dunia yako, you like you lose touch with the reality.
what I can say with maniac, uko na excessive, inaweza explainiwa vizuri na daktari, but the little I got, uko na excessive energy to work so much that hujui unachoka, extreme.
So hiyo ni extreme. Okay.
Alafu schizophrenic, you are sort of kind of umeanza kuchoka na hautaki wasee. Alafu bipolar, by the way ni bipolar 1 mood disorder, kuna 2 na kuna 3. Hutaki kuongea na watu, you just want to be alone. Sasa hiyo ni state ya tatu ama ya mwisho ya maniac.
So that is where you are. So sometimes like you want to keep it yourself, you don't want to talk to people.
That is where I am. I'm just alone.
Oh, really? So like that is when you don't want to erupt, because some people, you know your triggers. One thing that you know your triggers.
I know.
So your triggers, one of those are stress. What else?
Njaa.
Like
Sitakangi kusikia njaa. Nisikia njaa na I become so, yeah, sitakangi kusikia njaa.
You don't want.
Then nisikuwe mahali kuna kelele. Kelele mingi mahali wasee wako makufist makunini. Nikuwe mahali kuko cool.
Cool.
Na most of the time I prefer just being alone.
Oh, really?
Siku hizi siko that social the way I used to be when I was still young.
No, but when I came in, you're listening to some music.
'Cause sasa
Sometimes you enjoy listening to music.
when I'm alone, when I'm alone, sawa.
Oh, really?
When I'm alone, but sasa tukikuwa na ile kelele ya wasee, yani tuseme kama wasee wanabash, wasee wanafanya nini, sipendi siku hizi. Let me just be cool alone somewhere, just doing my stuff.
You just want that piece of yours.
Peace of mind of mine.
Oh, good. Wow. So, I mean, like all this time you're saying my parents, my parents, my dad did this, my dad did that. I think you guys, you're so tight in terms of a family. They understand you.
They understood me, they were there for me, but the drama came up when mom first passed. My mom aliugua seriously nikiwa mjamzito wa mtoto wangu. Na to be honest or to be sincere, I was there for my mom with my katumbo there.
But I was always there for my mom. So the drama began, or the drama struck up after I delivering.
Mhm.
Because my mom was too ill. Hakuna mtu sasa wa kumnini na nimejifungua, siwezi fanya kazi vile nilikuwa nafanya hapo awali.
Mm. Mm.
So nikachemka. Mtoto wangu hakunyonya sana. I gave birth on a Sunday morning, hiyo tu Sunday, Monday, Tuesday na Wednesday asubuhi. Wednesday jioni I was taken back to the hospital. Mtoto wangu akachukuliwa na my sister. My sister was then in Mombasa, but she was called, she came. Akasema kama Pao amejifungua salama salamini na amerudi kukuwa mgonjwa, I'm coming for her baby.
Mm.
So akaja because pia baba mtoto alikuwa yuko kule, akaja ili aende na mtoto aone kama atapata support, but hiyo support haikukuwanga regular.
Mhm.
But after nimeenda nimerudishwa hospitali, I remember nilikaa huko for a month and a half. After nimerudi, it didn't take long and my mom passed.
Oh, sorry.
So after mom kupass, things became tight and tough at home.
Mm.
Najua sasa tumebaki na daddy, na daddy alikuwanga mkali, he used to be a teacher.
Mm.
So nikaona hapa sitatoboa. I remember I called my brother mwenye tunasikizana sana. By then alikuwa pia ametoka home, ameenda kutafuta job Mombasa. Nikamwambia, bro, siko ubaya. Mi naona tena nataka kujipa shughuli, nirudi Coast, nirudi kwa mzae wa mtoi, nione pia kama life inaweza move.
Mm.
Akaniambia haina shida, si atakusort fare?
Mm.
Nikamwambia eh. Tukabonga na baba mtoto akanisort fare, nikarudi Mombasa. Kurudi Mombasa, hey, ai, drama hazingoji kujitokelezea.
Mhm.
Hiyo 2016 nikawa mzima. 2017 karibu mwezi wa tatu wa nne, my sister akaniinform mwezi wa tatu, Pau, mi nataka kurudi nyumbani kwangu kwa Busia, maisha ya Mombasa imekuwa magumu, nataka kurudi Busia because things are not working huku.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia ni sawa. Akaniambia sasa sijui utasurvive aje huku peke yako, but Mungu akusaidie.
Mm.
In case of anything utasema. So I think I became low in my spirit. Oh, sister sana naenda because she used to have a school, she used to run a school.
Oh.
So nilikuwaga naenda huko na spend, nitakaa tuko the whole day na mtoi wangu.
Mm.
Sasa nikawa sina mahali pa kwenda kukaa because nilikuwa tu a housewife.
Mm.
Mwezi wa 4 April nikachemka tena. So my younger brother alikuwa anakaa Mariakani, Mombasa.
Mm.
So when the
So kitu ambacho kinafanya unachemka this time ni nini? Bado ni stress?
stress ya nyumba, stress ya nyumba tuna mzee kiasi.
Oh, okay. So mlikuwa mmepitana. Mhm.
So my brother came for me usiku wa manane, saa 5 saa 6. Tukakuja tukaenda pale Jomvu pale barabarani, tukangoja gari mpaka saa 8 ndio gari inakuja ya usiku. So tulivyofika kwake bado nimechemuka tu, niko mwingine. Nikapata huko kumbe mtoto wa sister yangu alikuwa amekuja huko. By then she was still in high school. Akanambia mom, tulia auntie, wacha tu mambo mengi. Tukalala vizuri. Kesho yake sijui kukaendaje tena, nataka kurudi Mombasa.
Ah ah.
So vile brother yangu aliona hivyo, wakachukua mtoto akakwamisha kwa mtoto wa sister yangu because she was a big girl then, I think she was in form 3.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So mimi nikarudi Mombasa zangu zangu. Tena nikakuwa raudi, niko tu raudi, niko zangu kwa barabara nini. So ikabidi bro acommunicate na brother yangu mkubwa ako huko Mombasa, he's still there up to date.
Mm.
Wakanichukua wakanipeleka Port Reitz na mtoto akachukuliwa, shemeji yangu akaja akamchukua akarudishia sister yangu.
Akamchukua.
So that is how it has been. Nikapona I think mwezi wa 7 hivi.
So Port Reitz ulikaa how long?
Nilikaa kutokea mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6.
Oh my God. That is 2 months.
So my brother, this time I was worse.
Mm.
So my brother mwenye tunasikilizana ndo akanikujia. Akaniuliza sasa unatoka unaenda aje?
Mm.
Nikamwambia ninataka kwenda huko. Nataka kwenda kwa babangu. So akaniambia na vitu zako, your clothes nini? Nikamwambia ni nini? Si nitarudi kwa baba mtoto, nikamwambia nataka vitu zangu. So nikaja nikamwambia de, mimi nataka kurudi kwetu. Sio kwa ubaya, roho safi. Sasa utarudi? Akaniuliza utarudi tena? Nikamwambia sijui. Lakini kwa saa hizi niache tu niende kwetu.
Mm. Mm.
So that is how I came and that is how 2018 December, na nikakaa na babangu. Babangu akaniambia just stay around. My daughter, I'm not comfortable with you the other end.
Mm. Mm.
Just stay around, God will work a miracle.
Sure.
And that is how I've been 2019, 2020 mpaka 2021 vile sasa niliona Acha nijipe shughuli, na ndivyo niliko saizi.
Ukajikuta penye uko hapa.
Kabisa kabisa.
Wow. That is great. But I think hii condition, as you said, you didn't know, and many people actually don't know their condition. They even do, if you know, like you look at the data right now, I mean, like they say, among the four people that wanaenda kutafuta outpatient for medication, mmoja ako na mental issues.
Matibabu. Mmoja ameathirika.
You look at the data, it's very huge. I mean, I believe there are many people out there, they even don't know their condition. Like you said, umeenda, you had kufika kwa daktari ndo wakadiagnose ya kwamba hii ni mental issue.
Kabisa. Mental issue.
You didn't even know, and even people around you didn't know. But before that, before we even come, you like talking to people and how they can even go about in terms of getting the signs and symptoms to go for medication. Wewe hapo nyumbani, wakati watu wana uko pale and you behaving like this, people walikuwa wanakuambia nini? How are they looking at you?
Ukitembea barabarani huko kwetu nilikozaliwa, it was very sympathetic to my end. Unaitwa kwa kilugha yetu ama kilugha chao huko, ingawaje sisi si wale wa huko, unaambiwa mlalo, yani a mad person. Alafu unajua walikuwa na exaggerate, wanasema mlalu wa baba wa Mbenge, yani mwendawazimu wa baba huyo ambaye. So ilikuwa my dad, ilikuwa inafanya those reports zilikuwa zinafikia babangu, so alikuwa na feel low, ambapo mi hata naweza sema nilikuwanga si feel low kama yeye.
And then sasa was your dad.
That is why the other time nilikwambia, yani mgonjwa wa kichwa yule anayemgoja mgonjwa wa kichwa anaumia sana hata kushinda huyo mgonjwa wa kichwa, sababu mgonjwa wa kichwa anatumia dawa ana relax, lakini sasa yule mwenye anamgoja, because haujui sasa next atafanya nini.
Anakuwa traumatized.
But nashukuru because my brothers and sisters na watoto wao, they were very very supportive up to date.
Very supportive. Wow. Wow.
Yani hata yani mpaka brother, kuna brother yangu ule mwenye hata nanilipia NHIF sahi, akapata tu simu yangu odawas, anajuanga tu si kwema, lakini ime take long kumekul. Hata nakumbuka nimeenda home juzi, leo ni Sunday, I think ilikuwa Thursday, akaniambia, "Pau, mambo, unaendeleaje? Uko sawa? Things are okay." Nikamwambia kabisa things are okay, no cause for alarm. So wale wagonjwa wa vichwa, surrounding yao itadepend kama watapona haraka ama yani watakuwa vipi. Unajua kuna wale you even end up being corpses because sasa ile kufeel stigmatized because you have nobody to turn to. Lakini sasa mimi nilikuwa na watu to turn to, unaona, they are willing, they are ready to take up with me. Yani mpaka sister yako anakuambia ukiboeka home, hizo siku kaa bado niko home, ukiboeka home make a call, come.
Yeah.
My elder sister. Sasa nilifeel tu niko wanted, sio kama vile nilikuwa Nairobi, nilikuwa na feel sihitajiki kokote. Sasa ile kufeel sheltered, kukumbatiwa hata na hali yangu, it has kept me going.
Yeah, and that is actually what is needed to be done, because if you don't, then huyu mtu anakuwa mahali anajifinya, and then at the end of the day, that is why unaambiwa kwamba bipolar is one of the reasons that many people commit suicide, because again, if somebody ako katika ile kakuni yake, there is no way that this person, and I feel like I'm not loved, I feel like sihitajiki.
Kabisa sihitajiki. I'm no longer needed in this world. There's nobody there for me.
Yeah.
But sasa mimi nilikumbatiwa na nimekumbatiwa mpaka saizi na nashukuru.
Wow.
Then nikapata pia mzee ambaye alini understand.
Also, you explained this situation of yours to your husband.
Hata si mimi mwenyewe, aliambiwa na ndugu zangu, akamwambia, "Pau, inafikanga wakati kinaumana, so in case kiumani usishangae, just bring her here ama take her to hospital, tell us." Kimeumana juzi mwezi wa 6, as I had conveyed to you earlier. Na by the way, I didn't go to hospital na siku hatukuachana kiubaya, nilimwambia tu wacha niende home. Brother akaniangalia the way nilikuwa na act, akaniambia, "Pau, naweza kupeleka hosi?" Nikamwambia haina shida, twende, lakini sitaki kulazwa. Akaniambia, "Ah, venye tu daktari atasema ndio venye itakuwa."
Ndio vile itakuwa.
Na nikienda huko sasa si unajua unachonga hapo ukuwe observed. Brother yangu ana move tu kuchukua makaratasi reception pale outpatient. Nikajua makaratasi zimekuwa mengi, ni admission na file. Tukateremka, but sikusumbua. Nikateremka, nikaongeleshwa, nikaambiwa uta change civilian ukuwe kwa uniform.
Nikajua tu ni nini, ni admission. Nikamwambia sawa. Dadangu akaniambia, daktari akamwambia juu haiko rowdy, haiko na makelele, tutamweka tuko wengine. But most of the time saa zingine uwanga niko rowdy, niko nini, nadungwanga sindano alafu napelekwa strong room. Ngo strong room unakaa peke yako, hauko na wagonjwa wengine. Sasa ukiamka kesho yake umetulia, ndio unasukuma kwa wengine. But this time sikukuwa na makelele, sikukuwa rowdy. Nilivalishwa tu uniform nikaelekezwa kwa wagonjwa wengine. I was staying there for a week and I was good.
Wow. So wakati uko pale ni medication unapewa na sindano.
And medication. Then kuna kwanga na physiotherapy. Aki Ward 9 Kakamega, they are very good. They are supportive. They are social. Kuna what we call MCA, MSA, MSA. Ile mna the student doctors, the student nurses wana interview mgonjwa kila asubuhi after, yani after uji, after mnaoga kwanza, then medication, then mnapewa uji. So kuna ile period ndo mfike break time for tea, mnaongeleshwa kila mgonjwa na daktari wako student, mnaongeleshwa, alafu wakijaza hivyo hasa ndio wanajua mgonjwa anaendelea aje.
So that is how they review.
They review patients like that.
Oh, wow.
Then mkimaliza hivyo, kuna days mnaenda out hapo hivyo kwa garden mlime, ama kama si hapo kwa garden kulima, kuna siku za ngoma tu, mnawekewa ngoma, mna dance.
Wow. Mna dance.
Yani si unajua at least hivyo utafeel uko home, uko loved
Wow. Yeah, you feel that homely environment.
environment.
Yeah.
So this time it was so nice, ambapo hata nilimeet a lot of friends.
So like if you compare Ward 9 Kakamega and Ward 9 Mathare,
And 9 Mathare and Ward 9 Port Reitz, Kakamega wako mbele.
Port Reitz, yeah. Wow. Wow, congratulations Kakamega.
Kakamega wako mbele. Kakamega wako mbele.
Wow, okay. Yeah. So like literally they have given you all the amenities there. Kuna kudance, kuna you even told me kuna Bible study.
Kuna Bible study every morning. Every morning either mtaenda male side ama male side wakuje female side.
Wow.
Na si ati wanatoa preacher mahali. Au tu manurses, doctors hao.
Wow.
Ama once in a while wana introduce.
One an outsider.
Nakumbuka it was on a Thursdays tulikuwa na pastor kutoka nje. Tena daktari, ni pastor lakini ni daktari. So unajua hiyo inakupatia ile morali ya kuwa, yani una feel tu uko sawa.
And then una open up na mpaka hata ma doctors because now there is that rapport na wao.
Mpaka kama unataka kuongea na watu wako nyumbani, wanakupatia simu sasa, lakini hiyo sio students au hiyo ni senior nurse, atakwambia unataka aje, unataka kusema nini, anakupea simu unaongea. Yani you feel too loved, you feel at home. Au ile issue as in you feel umetengewa mahali so you are no longer needed. Hapana, una feel uko loved, uko needed.
Wow. So katika hii hali yako when you erupt most of the time, like obvious unakwaga home, during these episodes, what is the
Weird.
weirdest thing that you've ever done?
Kuna wakati I remember it was 009, ilikuwa niko Coast. So kuna msee alikuwa amejua anakuanga na shida ya kichwa na akanichokoza barabarani pale Jomvu Jomvu hapo ukienda Miritini, si nilimtandika. Na unajua ilikuwa usiku siku saa moja, saa moja ndio saa moja tulikuwa imefika, si nilimnyesha, but nika feel low after nimefanya hivyo, because nilimnyeshea vizuri, after which nilikuwa namjua but ile hatukuanga social. After 2 days tukimeet, nilimwambia pole, na from that time sijaitaka tena kunyeshea msee mwingine. Nilimnyeshea vizuri vayo vizuri, and from that time sijaitaka tena kunyeshea msee mwingine. That is the most weird thing I've ever done.
Na uko home.
Home pa, pa, pa. Hizo siku nilikuwa katuka kuongea sana, sio kama siku hizi nimenyamaza. Ukinirushia moja na kurushia 10 dakika moja. But sasa nikafika mahali sitaki hata kuongeleshaga na wasi. Niko tu zangu tu solo.
Solo. Hii mambo ya kuchapana ulikuwa unapenda kuchapana sana.
Ndio hiyo sasa maniac hiyo.
Umeniambia pia kuna wakati ulizaba mama.
It's very true. That was 00. I think 0.
I mean like mamako mzazi.
Sasa nilikuwa nimefua nguo, mvua inakuja. Na Nilikuwa nataka kwenda kwa shop. Ananiambia toa nguo hizi kwanza, mimi sina nguvu ya kwenda kutoa manguo zako. Nikamwambia mama, kutoa tu nguo kwa nini hata sijaweka na pegs. Kutoa tu nguo kwa kamba. Akanijibu yani ile kiukali. Nikarudi. Nilimrarua kofi moja paka akaanguka chini. Tena hiyo mionga na feel so sorry. Babangu akaniambia try it another time. You'll get to understand Mr. Ambenge. So hiyo ikanifanya
Sasa huo wakati like unazaba mam kofi ujielewi.
nilikuwa tu niko zangu zangu, uanga niko na hasira zingine zenye si za kawaida.
Okay.
Ndio hizo ma disorders hizo sasa. But nashukuru mam alivyoenda kwao akarudi, I think huko pia akaongeleshwa.
So ulimchapa mama mpaka akaenda kwao.
Hapo ni alienda tu hiyo jioni.
Amekasirika mtoto amemchapa.
Mtoto amemchapa. Sasa utazaje mtoto alafu mtoto na try kuimagine angel wangu anichape. It's so bad. Hiyo wakati hata nilikuwa sijajifungua. So na try kuimagine nataka na yani mimi nowadays najiekanga kwa ile mguu ya mama. Sasa na try kuimagine angel amekuwa mkubwa na anizaba kofi. But nili apologize. Nili apologize na mama akaniambia si kupenda kwako, ulikuwa mgonjwa.
Wow. So most of the time nasema watu wengi tu, sisi wengi tu tuko na matatizo ya akili. Na unakuta ya kwamba kwa sasa hivi labda zile pesa ambazo serikali wanawekeza katika mental illnesses na maybe kushughulikia masuala ya mental maybe ni kidogo sana.
Ni kidogo na hazifiki mashinani. Kama juzi vile nimekuwa hospitali mwezi wa 6, to be honest Vayo, after nimetoka, hata before nitoke brother yangu akaambia pa akitoka utarudi uchukue form fulani ujaze, alafu ukishajaza inaprocessiwa inaenda kwa sijui ni kwa DC ama ni kwa nini huko, alafu atakuwa akipata msaada. Because unajua, as I told you earlier, me I'm just a farmer. But naweza fanya hata biz, unaona, kujiendeleza. Trust me you, bro wangu alichukua nini, aliregesha ikajazwa penye inatakikana psych doctor, alafu hao wakubwa med soup hivyo, alafu kulikuwa na mahali pake guardian, na akaregesha na 1000. Up to date hakuna response tunaipata.
Hiyo ni mwezi gani ama mwaka gani?
Mwezi wa 7 mwaka huu.
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 mwaka huu. Up to date.
So walikuwa wanasema kwamba mtakuwa mnapata pesa kama walemavu.
Okay, not really walemavu, disabled. Because sasa tunajua like me, I'm not disabled physically, but I'm mentally challenged.
Physically.
Unaona? So mtu kama huyo pia ni disability in a way. But sasa hatujaipata response up to date, mpaka brother yangu akaniambia, Paul, wacha tu wewe endelea tu kusaidika na Mungu na mimi na wengine, kwa hivyo usikuwe na mambo mengi. So nime play cool.
Watu wengi wako na matatizo kama vile tu tulivyosema. Dalili ni zipi haswa wakati mtu anaona hizi dalili anaona kwamba lazima aone daktari?
Ona, ukikaa tu mkikuwa na mtu tu, si unamjua Pau anakuanga hivi ama Vayo anakuanga hivi, then uanze kuexperience changes zenye si za kawaida, advise that person mwende hosi. Because unaona kama siku hizi mental illness imekuwa sana, si kama before. Sasa saa hizi ni imekuwa kama ni issue yenye watu wengi wanapitia. So itakuwa vizuri wakati mna socialize huku nje, alafu uone beshte yako siku hizi ndivyo sivyo, mpeleke muadvise akaangaliwe hospitali.
Angaliwe. Na upande wa matibabu sijui kama iko cheap, iko expensive, iko affordable.
Akiko very expensive because me remember nikianza kuugua 07, alafu baba akapata pesa zake za retirement ziliisha dawa tu na chakula. Because I remember the first sindano yenye walihitajika kunidunga ili nitulie ilikuwa 7000, na babangu by then hiyo wakati akitoka hospitali alikuwa na 1000. Akafikiria akienda na 1000 itasaidia. Haikusaidika. Ilibidi aenda atafute 7 6000. 7000 sindano moja, na unajua kuna wengine utadungwa tena ukitoka. So to be precise, medication ya kichwa iko very very expensive, na hao wagonjwa unajua ni zile washaji katai na wesa, ni itakuwa vizuri mkitu embrace. Tuna feel ni sawa tu, we are part of the family, we are part of the society. Na venye umesema story na gava, kama inaweza shuka hivi mpaka mashinani isaidie. Kuna hawa community health workers na hawa nyumba kumi, au wanajua vizuri kutufikia mpaka penye tuko. Inaweza kuwa vizuri gava itumie watu kama hao, cause doa kweli zinakuja, maybe I'm not sure But zinaenda tu hivyo kwa hewa. Hazifiki huku mashinani vizuri.
Najua kwamba tumezungumzia mambo na dalili, lakini upande wa matibabu kama wewe for example tangu 2007, so umekuwa kwa medication throughout ama kuna wakati ambao unasema kwamba
Kuna wakati inafika nastopiwa na nakuwa tu vizuri. Then after tuseme kidu nimejistudy sana, nimejistudy. Nikisha stopiwa medication, after 2 years after nimestopiwa medication, narudingi tena na erupt na relapse. So imekuwa hivyo. Sasa mpaka juzi nikienda hospitali, ilikuwa niachishwe dawa. Nilivyoenda hospitali mwezi wa 6, ilikuwa niachishwe dawa mwezi wa 9 mwaka huu, lakini when I erupted hiyo mwezi wa 6 mwisho, nimeenda clinic juzi tu hii mwezi wa 9, nikaambia daktari sasa itakuwaje? Akaniambia tukuachishe dawa saa hii till further notice. Nikamuuliza how further is further? Akaniambia just know that till further notice, take your medication till further notice.
So like your medication unameza kila siku?
Kila jioni. Ile wakati niko worse huwa ni asubuhi na jioni, but wakati nimetulia kama saa hizi ni jioni tu.
Na ukikosa kumeza?
Si hakuna usingizi nitapata.
Oh.
And as soon as nimeze, bora nimekula at least something, then nimeze, sitachukua hata tena 10 minutes, nitakuwa nimeshalala mpaka asubuhi macheo.
Oh. Na kuna wakati labda pengine unaenda hospitali unakosa hizi dawa?
Yeah, especially zile zenye ziko expensive. Zile zenye ziko cheap, zenye utaweza pata cheaply kwa chemist, hizo zinakuanga ever provided there. Lakini zile expensive uzipataji. But nashukuru this time hizo expensive nimepata, but just for a month, ambapo nitarudi hospitali after 2 months, so the other month itabidi tena nibuy. Na ukumbuke sina kazi, mimi ni hustler tu hivi mtaani hivi na ukulima wangu. Mzee kweli anang'ang'ana hapa na pale, sikatai, but saa zingine huwa inamlemea, inabidi pia niombe support kutoka kwa brother yangu.
Tarehe 10 mwezi wa 10 tunasherehekea siku ya matatizo ya akili, World Mental Day, yeah? Na ni ulivyosema kwamba kuna matatizo mengi ya akili, sio bipolar peke yake.
Hapana.
Kuna matatizo mengi tu ambayo mtu anaweza kuwa anaona hii yenye nani huyu amesema si yangu, mimi ni labda niko na dalili zingine, na labda pengine hizo dalili ni ugonjwa mwingine tofauti. So ni muhimu tu watu waweze kwenda kujua hali zao, kuweza kujua kama vile tu mtu mara nyingi hutoka akasema mimi naenda kupima HIV nijua kwamba niko positive ama negative, ndio ajue vile anajilinda.
Kabisa. Kabisa.
So kuna vile we mwenyewe katika matatizo yake ya akili uende tu uangalie akili yangu, niko na afya hii ya akili na ni vitu vipi ambavyo nastahili kufanya. Mara nyingi wanasema kwamba kula lishe bora ndio ukuwe na mwili afya, mwili wako wa afya ni sawa, lakini sasa na afya yako akili iko vipi? So ni muhimu. Tarehe 10 mwezi wa 10 kama nilivyosema, tunaadhimisha hii siku.
Muhimu sana.
Labda pengine ujumbe wako kwa Wakenya, ujumbe wako kwa serikali, ni kipi hasa kinastahili kufanyika kuboresha hii sekta ya mental health, na mbeleni ni kitu kipi kinastahili kufanyika?
Ningeomba kama message yangu inaweza fikia wadau husika watumie wale watu ambao wako nyanjani, kama vile community health workers ama wale nyumba kumi, au watatufikia vizuri tuliko ili tusaidike kama walemavu wengine. Na pia kama gava inaweza take it an initiative, just as kuna mental health day, unaona, kukue pia na ile uhamasisho pia wa mental illness. Kusikuje tu na mental day alafu inaisha hivyo, pia kukuwe na uhamasisho wa mental illnesses.
Right. Muhimu sana kwa sababu hapo ndio penye unyanyapaa unatokea.
Kabisa.
Iwapo kama mtu hajahamasishwa ama hana elimu bora kuhusiana na haya masuala, then unakuta ya kwamba anawatenga wengine, kunakuwa na unyanyapaa na masuala kama hayo.
Kabisa.
So iwapo kama serikali basi itajukumika kuhakikisha kwamba wanahamasisha, wanasensitize watu, basi itakuwa ni bora zaidi.
Itakuwa bora zaidi, itakuwa bora sana.
Aha, muhimu sana. Lakini najua kwamba huko nje kunao watu ambao wako na wagonjwa au matatizo ya akili na wanashindwa kwamba sisi tutafanyaje, ama wao wenyewe tu pia wamelemewa tu na haya matatizo, wanashindwa watafanya nini. Labda pengine kama unaangalia pale kwa kamera tu uweze kuongelesha, uweze kuwashauri.
Usikate tamaa. Mcha Mungu ama kucha Mungu ni kwema sana. Na kwamba wewe unayemtazama pale, Usikate tamaa kutembelea kituo cha afya ujue hali yako ya mental, yani your mental status. Just as any other illness, ni mental pia ni ugonjwa, mental illness pia ni ugonjwa. So nakushauri utembelee kituo cha afya ujue hali yako, the better, and it will be the better for you.
Wow, that is very good. Thank you so much, Pauline. Aki Pauline nani tena?
Mudave.
Pauline Mudave. Asante sana Pauline for sharing your story. It is so inspirational because watu wengi hawajitokezi haswa kuja kushare story zao. Mtu anasema, ah, sasa mimi watu watakuja kunichekelea. Kama ulivyosema kuna ile stigma. Mtu anaogopa kujitokeza sana, ah, watu watakuja kunichekelea, lakini wakati unapotoka unaelezana story yako, una share story yako, una encourage watu wengine kuweza kujitokeza ili nao pia wakuja share story zao. And wao wanasema kwamba a problem shared is a problem half solved.
Problem half solved.
But me, I always say it is three quarters solved. It just remains a quarter and then mambo mengine yote yatakuwa sawa. So all the same, mi nashukuru sana kwa kutupatia muda wako na kutualika hapa kwako nyumbani na kushare na watu wengine.
Asante.
Na tarehe 10 mwezi wa 10 ambapo watoto wanaadhimisha hii siku ya Mental Day. So sisi tunatumai ya kwamba mengi tu yataweza kufanyika na serikali vile vile itaweza kuwekeza zaidi katika hii sekta na kuhakikisha kwamba kila mmoja basi anahusishwa, kwa sababu wengi hata wakati unasema kwamba watu waende kupimwa, utakuta kwamba labda pengine wengi wako na hayo matatizo na vyumba ambavyo viko pale labda ni vichache.
Amen. Lakini wananyamazia ni vichache.
So inakuwa ni muhimu kama serikali itawekeza, unakuta kwamba kuna vyumba, kuna madaktari, basi inakuwa ni rahisi sana. Na kitu mimi ambacho kinanifedhehesha mara nyingi, unakuta kwamba wakati kama huu unakuta hata pengine kaunti zingine hazitaweza kuadhimisha hii siku ya Mental Day. Why? Kwa sababu hakuna fedha ambazo zimeweza kuwekezwa, hakuna labda pengine partners ambao wanakuja kushirikiana na wao. So unakuta kwamba unashinda mtaanzia wapi? Na wakati mnakongamana, wakati mnaadhimisha hii siku, basi unajua takwimu katika kaunti ya Kakamega mfano ni watu wangapi ambao wako na haya matatizo. Cha pili ni hatua zipi ambazo tutaweza kufanya kuboresha hii sekta.
Yeah.
Cha tatu na ni hawa watu ambao wameweza kuathirika, ni kipi haswa ambacho tunaweza fanya kama jamii. Na hapo ndo pia unapata kwamba kuna hamasisho, na pia hapo ndo wakati ya kwamba watu wanaweza jumuika, mtu anashare story zake, mtu anasema, ah, kumbe si mimi peke yangu, ah, si mimi peke yangu.
Kabisa. Peke yangu.
So unaona watu wanajitokeza. Na ili swala mimi ambacho nimekuja kulearn ni kwamba si eti ni wale watu vijijini, hata wale madaktari wako na matatizo ya akili, hata wale maprofessional wako na matatizo ya akili.
Kabisa, kabisa.
Nashukuru sana kwa sababu kuna hata mwanasiasa ambaye alijitokeza, Shebesh, anasema kwamba mimi ni bipolar. Amejitokeza na mimi nashukuru sana kwa sababu ile nafasi yake ameweza kujitokeza akasema yeye ni bipolar na amekuwa akiyasema wazi ili kuweza tu kuambia wale watu wengine, jamani, tujitokezeni, ni tatizo kama lingine, ni magonjwa tu kama vile kansa, kama vile malaria, kama vile HIV.
Lingine lolote lile.
So tujitokeze tuweze kuhamasisha watu.
Kabisa.
Jamani Pauline, asante. Asante sana kujitokeza.
Nimeshukuru.
Asante kuja kushare story yako na watazamaji. Jamani, hadi wakati mwingine, kwaherini.
Asante.